Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Habari za leo mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu kupitia kichwa kinachosema kiasi katika kazi. Leo ikiwa ni Mei 18, tunaongozwa na fungu linalotoka kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na fungu lile la 18. Nitasoma. Tazama mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Ninakukaribisha tuweze kuomba pamoja. Mungu mtakatifu, asante kwa siku njema hii ambayo umetupatia tena kama zawadi. Tunakuomba ukawe kiongozi wetu katika kile tunachokula, kile tunachokunywa, lakini tuongoze katika kazi zetu. Tunakuomba uwe nasi tunapotafakari neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, hakuna zawadi nzuri katika maisha yetu kama afya ya kimwili pamoja na kiakili. Ni jambo rahisi sana kuwa na afya njema, lakini si rahisi kuirudisha. Unaweza ukawa na afya njema leo, itakapopotea ni ngumu sana kuirudisha. Leo tunahitaji kutafakari neno moja ya kwamba kazi zetu tunazozifanya ni lazima zifanywe kwa kiasi. Kila mmoja katika mahali alipo, ikiwa ni shambani, ikiwa ni ofisini, ikiwa ni biashara, kuna muda ambao mtu amepangiwa kufanya kazi. Ikiwa tutajiwekea ratiba nzuri, tutafanya kazi katika masaa ambayo yameamriwa tufanye. Somo la leo linatukumbusha na kutuasa ya kwamba hatupaswi kufanya kazi katika masaa ya ziada. Kila muda uliopangiwa kufanya kazi ndio unapaswa utumiwe. Tunapofanya kwa masaa ya ziada, tunaathiri afya yetu kimwili pamoja na kiakili. Ulishawahi kutafakari na kukutana na watu wazima ambao wamepata athari katika maisha yao ya uzeeni kwa sababu tu ya mtindo wa maisha waliouishi wakiwa vijana? Siku ya leo tunakumbushwa ya kwamba tunapofanya kazi kwa masaa yaliyopitiliza ni kana kwamba tunatumia mtaji wa nguvu za mkopo. Nguvu ambayo ungeitumia uzeeni unaitumia leo, na ukifika uzeeni ile nguvu hauna tena. Hebu panga siku yako vizuri. Unapoanza jua ya kwamba utafanya kazi gani kwa muda gani, na hakikisha ya kwamba katika kile unachokula, unachokunywa, unachofanya kazi, vyote vinakuwa na uwiano. Kinyume na hapo, utakuwa umeafifisha afya yako ya kimwili, lakini pia na kiakili. Kamwe hatupaswi kujiwekea mazingira ambayo utajikuta unalazimika kufanya kazi kwa muda ambao umezidi. Utafanya kazi kupita kiasi ambacho Mungu amekuelekeza. Ni mara nyingi watu wamehamisha kazi za maofisini wakazipeleka nyumbani, badala ya kukaa na familia, badala ya kutafakari neno la Mungu na familia. Ule muda kila mtu yuko bize Na kishikwambi, mtu yuko bize na tarakilishi mpakato, basi anakuwa amepoteza muda wake mwingi ambao angeutumia kutafakari maisha na mipango ya familia. Fanya kazi zako kwa kiasi. Napenda ninukuu maneno haya machache wakati nikienda kuhitimisha tafakari ya siku ya leo. Kwa kuwa na kiasi katika kula, kiasi katika kunywa, kiasi katika uvaaji, kiasi katika kazi, kiasi katika mambo yote, twaweza kujihakikishia afya bora asiyoweza kutoa daktari awaye yote. Mpendwa mtazamaji, ninakusihi kwa neema yake Mungu, fanya kazi kwa kiasi, usije ukarundika kazi za siku mbili au tatu na kuamua kuzifanya kwa siku moja. Unaua mwili huu ambao tumepewa kama zawadi sisi kama mawakili wa Mungu. Mungu akubariki unapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa neno lako linalotukumbusha ya kwamba tumepaswa kuwa mawakili wazuri wa muda. Kama tunafanya vyema katika kula kwetu, kama tunafanya vyema katika kunywa kwetu, kuvaa, basi hebu na tufanye vyema katika kufanya kazi kwa kiasi, ili tusichoshe afya zetu kimwili na kiakili. Hebu panga nasi, tenda nasi, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.